من العدا.
Kunu ahraran fi dunyakum, kuweni huru katika dunia yenu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu az-Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Halla al-muharramu washaja bihilalih, qad araqa al-hadi bighussati alih. Kam min damin lilmustafa bimuharramin nahadat banu Sufyan listihlalih. Kam fihi min wajhin tarammala biddima hajaba thara minhu diyaa jamalih. Kam fihi min qamarin li ali Muhammadin بالطف سيم الخسف قبل كماله. من مبلغ عني النبي وحامل مني إليه رسالة من واله، أن الحسين حبيبه في Karbala ريح الردى عصفت على أطلاله. Mwezi wa Muharram umeingia katika jambo la kuhuzunisha. Muharram unapoingia mwaka mpya, badala ya kuingia kwa furaha, mwezi huu huingia kwa huzni. Washaja bihilalih. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo yaliyokikumba kizazi cha Mtume katika tarikh. Ni kiwango gani cha damu kilichomwagwa katika mwezi wa Muharram, damu tukufu ya kizazi cha Mtume na wajukuu wa Mtume. Banu Sufyan, kizazi cha Bani Umayya, wameihalalisha damu ya kizazi cha Mtume katika mwezi huu tuliokuwa nao. Ni nyuso ngapi za kizazi cha Mtume zilizotapakazwa mchanga katika mwezi huu tuliokuwa nao? Ni nyuso ngapi za Ahlul Bait zilizotapakazwa mchanga, uzuri wao na nuru yao ikapotea kwenye mchanga? Ni watu wangapi wa kizazi cha Mtume wanaong'ara kama vile mwezi waliosambaratishwa na kupotezwa katika ardhi ya Taf? Muharram umeingia kwa huzni, umeingia kwa machozi, kwa sababu ya yaliyokikumba kizazi cha Mtume. Nani atanibebea salamu ampelekee Mtume ampe habari ya yaliyotokea katika siku hizi tulizokuwa nazo? Nani atabeba risala? Nani atabeba SMS ampelekee Mtume Muhammad amwambie ya kwamba Husaini kipenzi chake masiku haya ya Muharram yuko katika ardhi ya Karbala, upepo baridi ndiyo inayomshambulia juu ya ardhi. Kwa nini ametoka? Yad'u lihukmi llahi sharra khaliqatin ma amanat bihi biharamihi wa halalihi ma zala fi tablighi hatta annahum summu inadan an balighi maqalihi fatatala'u bi'adidihim watahayya'u watahazzabu wataallabu liqitalihi. Allahu akbar. Kipi kilichomtoa Hussein? Hakuna kilichompeleka Karbala isipokuwa ni kulingania dini ya Mungu, ni kutangaza Uislamu wa Mtume. Lakini natija ya hayo yote ilikuwa ni kifo cha kikatili na cha kinyama. Taarikhi haitosahau yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: la ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. La ikraha fi ddin, hakuna kutenzwa nguvu katika dini, hakuna kulazimishwa katika dini. Kwa nini? Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu, upotevu, vyote vimekusha kuwa wazi. Kwa hiyo yoyote atakayemkufuru Mwenyezi Mungu, yoyote atakayemkufuru taghuti akamwamini Mwenyezi Mungu, amekamatana na dini iliyokuwa ya kisawasawa, amekamatana na kipogo kilichokuwa cha kisawasawa, hakisambaratiki hata siku moja. La ikraha fi din. Aya hii inatupeleka moja kwa moja kwenye maneno ya al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, alipowaambia watu waliokuwa wanamuua, alipowaambia maneno kunu ahraran fi duniyakum, kuweni huru katika dunia yenu. Kunu ahraran fi duniyakum, kuweni huru katika dunia yenu. Nani mnayemuua? Nani mnayempiga? Mnayemuua mtoto wa Mtume Muhammad, mnayemuua mjukuu wa Mtume Muhammad, mnayemuua sahaba wa Mtume Muhammad. Fakunu ahraran fi dunyakum, kuweni huru. Mtakapokuwa huru, hapo mtajiuliza, kweli mtu huyu anastahiki kuuawa? Kunu ahraran fi dunyakum, kuweni huru katika dunia yenu.
Abu Abdillahi al-Husayn, al-Imamu al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi, moja ya sababu iliyopelekea kuuawa mauaji yale ya kinyama na ya kimbari na akakosa mtu wa kumsaidia, moja ni kukosekana uhuru kwa wale waliomuua. Na ndio maana aliwaambia kunu ahraran fi dunyakum, kuweni huru. Sasa katika dakika chache hizi nataka tuyatafsiri haya maneno ya Imam Hussein, kuweni huru, lakini naomba tujikite kwenye hili swali: ni nini maana ya uhuru? Ma maana alhurriya? Nini maana ya uhuru? Al-Imamu al-Husayn alayhi salam anapowaambia Bani Umayya waliokusanyika maelfu ya watu waliokusanyika na silaha mbalimbali wakitaka kumuua mtu ambaye ni mjukuu wa Mtume, kipindi cha al-Imamu al-Husayn alayhi salam kulikuwa hakuna abraz, kulikuwa hakuna mjukuu wa kupigiwa mfano na wa kwanza wa Mtume Muhammad duniani isipokuwa alikuwa ni al-Imam al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kulikuwa hakuna. Al-Imamu al-Husaini alipouawa, walipomzunguka watu kumuua ulimwenguni, kulikuwa hakuna mtoto wa Mtume aliyetajwa ndani ya Qur'ani ya kwamba ni mtoto wa Mtume. Wa abnaana wa abnaakum, na watoto wetu na watoto wenu, ilikuwa ni Husaini peke yake. Lakini walikusanyika watu wakamuua mtoto wa Mtume. Why? Limadha? Kunu ahraran fi dunyakum, kuweni huru. Leo moja ya harakati kubwa duniani ni kuwatetea masahaba wa Mtume Muhammad. Tabani ni jambo zuri kuwatetea masahaba, lakini kipindi cha al-Imam al-Husayn alayhi salam kulikuwa hakuna swahaba bora aliyekamilika nyanja zote na sekta zote, kwa ilmu na kwa takwa na kwa ushujaa. Swahaba huyo bora ulimwenguni alikuwa ni Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Lakini kwa nini watu walimuua? Walimuua mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume, swahaba wa Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu uhuru ulikuwa umekosekana kwa watu waliofanya tukio hilo. Na ndiyo maana Husaini akawaambia kunu ahraran fi dunyakum, kuweni huru. Anayekuwa huru hawezi akanyanyua silaha yake dhidi ya Mtume Muhammad. Shimru bin Dhiljawshan alayhi la'ainullah, historia inatuambia Shimr alipopanda kifuani kwa al-Imam al-Husayn na kutaka kumkata kichwa, aliona uso wa Husaini umebadilika, umekuwa ni uso wa Mtume Muhammad. Shimri akashindwa kumkata kichwa al-Imam al-Husaini kwa kumwangalia. Kwa nini?
Kwa sababu uso wake na sura yake ni sura ya Mtume Muhammad. Ikabidi amgeuze al-Imam al-Hussein, amchinje huku uso wake unaangalia chini, amchinje kwa kisogo. Why? Limadha? Ili asiuone uso wa Mtume Muhammad. Jarima kama hili, kosa kama hili, dhambi kama hii aliyoifanya Shimr, na kujua manzila ya Mtume Muhammad na mtu anayemchinja, lipi lililopelekea kosa hilo? Ni alhurriya, uhuru. Lakini si hivyo tu, kichwa cha Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kilipopelekwa mbele za Yazid, Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan al-Umawi, kichwa cha kipenzi wa Mtume Muhammad kilipowekwa mbele za Yazid, alichukua kifimbo akawa anachezea meno ya al-Imam al-Husayn. Riwaya zinatuambia mmoja katika masahaba wakubwa, Zaid ibn Arqam, alikuwa mtu mzima, akamwambia, ondoa mkono wako kwenye kichwa cha huyo bwana, kwa sababu nilimuona Mtume sallallahu alayhi wa ale akiubusu mdomo huo. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad. Yazid akamwambia, lau sikukuona kwamba umekuwa ni mzee ambaye huna akili na hufahamu, ningekukata kichwa, ningekuua, lakini nakusamehe kwa sababu ni huna akili. Haya aliyafanya Yazid mbele za watu, baadhi yao ni masahaba. Anafanyiwa nani? Anafanyiwa Husain ibn Ali, ambaye kuna kipindi akiingia msikitini Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anakata khutba ya aljumaa, anakata khutba, anashuka kutoka kwenye mimbar, anakwenda kumpokea al-Imamu al-Husaini, anakuja naye kwenye mimbar, na masahaba wa Mtume Muhammad wanaliona hilo. Lipi lilipelekea Yazid aweze kucheza na kichwa chake? Kunu ahraran fi dunyakum, uhuru, freedom, istiqlal. Uhuru ulikosekana. Ma maana alhurriya? Huu uhuru maana yake ni nini? Uhuru maana yake huwa alqawlu bima tasha, ni kusema unalolitaka, ndio uhuru. Je, uhuru maana yake ni kufanya utakavyo kama walivyomfanyia Husaini Karbala? Uhuru ni kutamka unalolipenda, ndiyo uhuru. Katika mafahimu ambayo yamekuwa yanatatiza, hayaeleweki duniani na ulimwenguni, na kutoka kipindi hicho ni mafuhumu lhurriya. Mafuhumu lhurriya. Je, uhuru maana yake ni kutukana unayemtaka? Tasubu man tasha, unayemtaka unamtukana, ndiyo maana ya uhuru?
Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
katika msafara wake kuelekea Siffin kwenye vita vyake na Muawiya at-Taghiya, akawapata masahaba wake wanamtukana, wanawatukana watu wa Muawiya. Aliyun alayhi salam akasemaje? Akawakataza akasema, la takunu sababin, msiwe na tabia ya kutukana tukana. Kwa hivyo si kweli ya kwamba uhuru maana yake ni kumtukana yoyote unayempenda, ni kumtukana yoyote unayemchukia, au kumlaani yoyote unayemchukia. Katika riwayat, anapomlaani mtu ambaye hastahiki kulaaniwa, laana ile huenda moja kwa moja mbinguni. Ikifika mbinguni haifunguliwi milango. Inapoacha kufunguliwa milango inarudi kwa yule yule ambaye amelaani. Kwa hiyo je, uhuru maana yake ni kulaani unayemtaka? Ni kumtukana unayemtaka? Sibabu lmuslimi fusuq wa qitaluhu kufrun, kumtukana muislamu ni ufasik, kumtukana muislamu ni kutoka kwenye mstari. Kwa hivyo uhuru haina maana kumtukana unayemtaka, na ndiyo maana mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba Shia, mashia wao buraa, bariun, baraa, wako mbali na tuhuma za kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na anayeng'ang'ania tuhuma hiyo ya kwamba mashia wanawatukana masahaba, huyo hajawatambua mashia wala hajui hakika ya mashia. Mashia bila aks, sibabu lmuslimi fusuq, kumtukana muislamu ni ufasik. Sikuambii kutukana sahaba, sikuambii kuwatukana watu waliokuwa na Mtume, fusuq. Na mashia wanamfuata Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib anasema la takunu sababin, msiwe na tabia ya kutukana. Ma maana alhurriya? Uhuru maana yake ni kumtukana unayemtaka. Mmoja katika masahaba alipita mahala akiongozana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad,
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
akatukanwa na mmoja katika watu waliokuwepo pale, matusi mazito mazito. Riwaya hizo zinasema kwamba Mtume akawa amenyamaza kimya, anafurahi, anacheka. Bwana yule alipoona Mtume anacheka akabadilika, akawa anamlipizia yule anayemtukana. Mtume akakasirika. Baada ya hapo akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, nilipokuwa ninatukanwa wewe ulikuwa unafurahi, nilipoanza kumjibu ukabadilika, kuna hikma gani na falsafa gani? Akasema, ulipokuwa unatukanwa mimi ninacheka, kipindi kile alikuwepo malaika anakutetea, lakini ulipoanza na wewe kutukana, malaika yule akaondoka, mkabakia mashetani wawili mnatukanana. Kwa hivyo nini maana ya uhuru? Je, ni kumtukana baba yako ndiyo uhuru?
Unayo haki ya kusema lolote kumwambia baba? Unayo haki ya kumjibu lolote baba? Ndiyo maana ya uhuru. Uhuru maana yake ni kumsema mama, ni kumjibu mama. Mafuhumu lhurriya, Alimamu Lhusein alayhi salam, moja ya sababu iliyomfanya auawe ni kwa sababu ya uhuru. Aliyekuwa huru hawezi akanyanyua panga yake akampiga Mtume. Upanga unaoingia kwenye kifua cha Mtume Muhammad cha Al-Imam al-Hussein ni upanga ulioingia kwenye kifua cha Mtume. Sasa moja ya mambo yanayohitajia kuelezwa kwa upana ni jambo la uhuru. Nini maana ya uhuru? Leo hii bado kwa Waafrika katika mila zao na tamaduni zao na katika nchi zao bado kuna auheni katika mambo ya heshima na mambo ya adabu na mambo ya matusi. Sisi bado kama Waafrika na hususan kwa mwambao ni matusi. Kijana wa Kiafrika, binti wa Kiafrika anapokuja nyumbani, binti wa kike na kijana wa kiume, alafu anamwambia baba na mama, huyu ni boyfriend wangu. Binti wa kike amekuja nyumbani, anamwambia baba na mama, huyu ni boyfriend wangu. Hii kwa mila ya Kiafrika ni matusi na si uhuru wa Waafrika huo. Yani uone ili uzito na upana wa uhuru. Si mila zetu sisi Waswahili na Waafrika kutembea Kariakoo na kumuona binti umkamate mkono unamleta nyumbani unamwambia baba na mama, huyu ni mchumba wangu. Si mila zetu hizo, na wala si uhuru wa Waafrika. Si mila zetu na taratibu zetu kwamba mtoto unapompiga kibao anyanyue simu apige simu polisi uje ukamatwe umempiga, maana umenyang'anya uhuru wake. Kunu ahraran fi dunyakum. Uhuru, nini maana ya uhuru? Je, ni kuwatukana viongozi wako ndio uhuru? Yaani ukashakuwa una ulimi mzuri unaweza kumtukana kiongozi yoyote, huna sitara wewe na kiongozi wako, ndio uhuru? Je, uhuru ni kuwatukana mashehe wako, walimu wako, ndio uhuru? Unaweza kusema lolote, kutamka lolote? Moja ya mafunzo ya Karbala na moja ya mafunzo ya Ashura ni somo la uhuru. Uhuru ni nini? Kuitukana familia yako, kutukana mji wako, kutukana jamii yako, kuitukana nchi yako, kuifanya nchi yako haina thamani, kufanya mliokuwa nayo nyinyi hayana thamani, ndio uhuru. Wakoloni walipoingia nchini mwetu, kila tulichokuwa nacho kilikuwa cha kishenzi. Tulikuwa na mila zetu, billahi alaikum, maji ya kunywa yalikuwa yakitiwa kwenye mtungi. Mtungi mnaujua eh? Ahsan. Mtungi umetengenezwa kwa udongo. Mtungi ule masha Allah una mfiniko wake.
Mfiniko wake umetengenezwa kwa udongo. Maji yanayokaa kwenye mtungi, la ilaha illa Allah, Sheikh, hayawi moto. Hata kama kuna jua la aina gani, maji yale yako baridi safi kabisa. Na kuna kitu maalumu cha kunywia maji yale kinaitwa kata. Kata linatengenezwa kutokana na nazi, eh? Nazi ile unaikata vizuri, unatoa kitu cha ndani, unatengeneza vizuri, lile ni kata la kunywia maji. Mtungi salama, kata la kunywia maji salama, maji salama. Wazungu wakatuonyesha yale yote si uhuru. Sijui mnanielewa ninavyosema. Yaani tulipoambiwa sasa tunakwenda kule UN kukabidhiwa uhuru, tukaonyeshwa kwamba la, maji sasa hayatiwi kwenye mtungi, yanatiwa wapi? Kwenye plastiki. Sasa angalia maradhi. Kwa nini? Kwa sababu hatukuelewa nini maana ya uhuru. Je, uhuru ni kuacha lako lililokuwa nalo? Kunu ahraran fi dunyakum. Moja katika mambo muhimu Al-Imam Al-Husayn alayhi salam aliyoyapigania ulikuwa ni uhuru. Ni nini maana ya uhuru? Ninapoliangalia tukio la Karbala linavyohuzunisha, linavyosikitisha, linavyotoa raha, linavyokosesha amani, lilivyowaacha Ahlul Bait alayhimus salam wakose raha kwenye maisha yao kwa tukio la Karbala, ni kwa sababu ya kukosekana uhuru. Riwayat zinazopokelewa kutoka kwa Mtume na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, riwaya zinatueleza na kutuambia ya kwamba malaika, bali kabla ya malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpongeza Mtume Muhammad kwa tendo la Hussein ibn Ali amebebwa kwenye tumbo la mama yake, mama yake ni mja mzito. Jibril alileta salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipozaliwa Jibrili akaleta hongera na pongezi vile vile kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mazazi ya mtu huyu. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akampa pole Mtume Muhammad kwa sababu ya kuuawa al-Imam al-Hussein. Masiku haya tuliyokuwa nayo, kila siku inshallah ndani ya muda wa siku 12 tutakuwa na vikao hivi na majlisi hizi kwa ajili ya kumkumbuka Abu Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad.
Tutakuwa na majlisi ya muda huu, tutakuwa na majlisi ya baada ya dhuhuri. Ningewaomba wote wanaotusikiliza na kutufuatilia kuhudhuria majlisi hizi kwenye msikiti wetu huu na kwenye kituo chetu hiki cha Masjidul Ghadir. Lakini vile vile na wakaribisheni kwenye Masjidul Ghadir kwenye maombolezi haya ambayo hayatobakia tu kutoa mawaidha na kusoma majlis, bali yatakuwa na maatam na mengine mengi yanayohusiana na kuomboleza. Lakini kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibrail akapeleka pole kwa Mtume Muhammad kwa sababu ya kufiwa na kuuawa al-Imam al-Hussein, na mimi napenda kwa niaba ya al-Imam Sadiq na taasisi yake kwa ujumla kuwapeni pole kwa msiba huu mzito na msiba huu mkubwa. Lakini si Mungu tu alitoa pole kwa kupitia mtume, lam yabqa malakun fi samawat illa wa nazala ala nabi kullun yuqri'uhu salam wa yu'azzihi fi al-Husayn alayhi salam. Hakuna malaika aliyebakia mbinguni, malaika wote walishuka wakenda kumpa pole Mtume Muhammad kwa sababu ya msiba wa al-Imam al-Husayn. Wa fi muqaddimatihim Jibrail, aliongoza msafara huo wa kwanza kabisa ni Jibril, alishuka akampa hongera Mtume Muhammad kwa kuzaliwa al-Imam al-Husayn, lakini hakuchukua muda. Wama labitha an nazala wa huwa yabki, hakuchukua muda akashuka akawa analia. Faqala lahu rasul akhi wa habibi Jibrail tuhanniuni wa tabki, ewe ndugu yangu na kipenzi changu Jibrail, muda si mrefu umenipa hongera kwa kuzaliwa Hussein, mbona umerudi tena unalia? Faqala ya Rasul Allah inna waladaka hadha maqtul, ewe mtume wa Mungu, mwanao huyu Husaini atauawa. Ukisoma Maali Sibtain, baadhi ya riwaya zinasema kitendo tu cha kuzaliwa Husain, mtume kwenda kumchukua Husaini na kumbeba, Safiya bintu Abdul Muttalib anasema faqabbala an-nabiyyu baina ainaihi, ndio bado Husaini ni kidogo kamezaliwa, mtume akakabeba akakichukua akakibusu kwenye macho yake mawili. Wadafa'ahu ilayya wa huwa yabki. Safiya bintu Abdul Muttalib anasema na mtume akamchukua akanipa mimi huku analia. Wayaqul la'ana Allahu qauman hum qatiluk ya bunay, Mungu awalani watu ambao ndio watakao kuua mwanangu. Faqultu fidaka abi wa ummi waman yaktuluh, na apa kwa baba na mama, vyote havina thamani kwangu baba na mama, hebu nieleze nani atakayemuua ya Rasulullah? Qal taqtuluhu fi'atun baghiyatun min bani Umayya, kuna gurupu, kundi baya potevu katika Bani Umayya, kundi hilo ndilo litakalomuua Hussein. Ar-Rasul hakutosheka tu na kupelekewa Hussein, Bali alipopata habari, lamma akhbara an-nabiy ibnatahu Fatima biqatli waladiha al-Husayn wama yajri alayhi min al-mihan, bakat Fatimatu bukaan shadida. Mtume baada ya kumpokea Husaini akamwangalia, akamuona, akafanya msafara kwenda kumtembelea Fatima aliyejifungua Husaini. Alipofika akampa habari kwamba Husaini huyu unayemuona, Husaini huyu mwanao unayempenda atauawa. Akamweleza atakavyouawa, atakavyochinjwa, atakavyoshambuliwa. Fatimatu Zahra alayha salam alishindwa kuvumilia. Bakat Fatimatu bukaan shadida, Fatima alilia sana. Waqalat ya abata mata yakunu dhalik, hilo litakuwa ni lini atakapouawa Husain? Mtume akasema fi zamanin khali minni wa minki wa min Ali, atauawa katika zama ambazo mimi sipo wala wewe haupo wala Ali hayupo. Fashtadda bukauha, Fatima akawa analia mno. Waqalat ya abata faman yabki alayhi, baba, kama utakuwa wewe haupo duniani, Ali hayupo duniani, mimi sipo duniani, nani atamlilia Husain? Waman yaltazimu biiqamati alazai lah, nani atafanya vikao vya kumlilia? Nani atafanya majlisi kwa ajili ya Husaini? Faqala an-nabiyu ya Fatima inna nisaa ummati yabkuna ala nisai ahli baiti wa rijalihim yabkuna ala rijali ahli baiti. Fatima, usiwe na hofu. Fatima, usiwe na shaka. Watakuja wanawake katika umma wangu, wanawake hao watawalilia wanawake wa Ahlul Bait. Watakuja wanaume, wanaume hao watamsoma Hussein, watamuelewa Hussein. Wanaume hao watakuwa akitajwa Hussein wanamlilia Hussein na wanawalilia wanaume waliouawa Karbala. Wayujaddinuna alaza jailan ba'da jaili fi kulli sana la ilaha illa Allah. Na watakuwa wao mwaka hadi mwaka wanakutana, wanakusanyikana, wanalia kwa ajili ya al-Imam al-Hussein na waliouawa katika ardhi ya Karbala. Fa idha kana alqiyamatu, itakapofikia siku ya Kiyama, tushafiina anti linnisa wa ana ashfa'u lirijal, itakapokuwa siku ya Kiyama wale wanawake waliolia, wewe Zahara utakwenda kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wasamehe hawa waingize peponi. Na mimi Muhammad nitakuwa na kazi ya kuwaombea wale wanaume waliomlilia Husaini na watu wa Husain. Wa kullu man baka minhum ala musabi al-Husain akhadhna biyadihi, na yoyote atakayetoka machozi, yoyote atakayelia kwa ajili ya Husain, tutamkamata mkono wake na tutamuingiza peponi. Mtume akaendelea kusema, ya Fatima, kullu ainin bakiyatun yawma alqiyama, hakuna jicho litabakia siku ya Kiyama halitolia. Vishindo vya siku ya Kiyama, tatizo la siku ya Kiyama, balaa la siku ya Kiyama, hakuna mtu isipokuwa atalia, isipokuwa ambaye hatolia ni lile jicho ambalo lilikuwa hapa duniani likimlilia al-Imam al-Husayn alayhi salam. Ndiyo jicho pekee litakalosalimika ambalo halitolia siku hiyo. Ya Fatimatu, kullu ainin bakiyatun yawma alqiyama illa ainan bakat ala musabi al-Husayn alayhi salam, isipokuwa jicho lililomlia Husayn ndio litakalosalimika. Fa innaha dhahikatun mustabshiratun binaimi aljanna, jicho hilo litabakia linacheka linafurahi kwa sababu ya neema za peponi. Tunaporudi kwa Ahlul Bait alayhimus salam, Ar-Rayyan ibn Shubaib anasema dakhaltu ala Ridha, niliingia nyumbani kwa Alimamu Ridha mwanzo wa Muharram kama siku ya leo hii. Faqala li yabna Shubaib, ewe Ibn Shubaib, je, wewe umefunga? Akasema la, sijafunga. Akamweleza mambo mengi yanayohusiana na kufunga mwanzo wa Muharram. Mwisho akamwambia maneno yafuatayo: yabna Shubaib, innal muharram huwa ash-shahru alladhi kana ahlu ljahiliya fima mada yuharrimuna fihi dhulma walqitala lihurmatihi. Makafiri ahlul jahiliya walikuwa wakiharamisha vita katika mwezi huu, wakiharamisha dhulma katika mwezi wa Muharram, lakini hurma hiyo na hishma hiyo hawakuichunga kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Fama arifat hadhihi al-umma hurmata shahriha wala hurmati nabiyiha, lakini umma huu haukujua thamani, haukujua hishma ya mwezi huu wala hishma ya mtoto wa Mtume. Laqad qatalu fi hadha ash-shahri dhurriyata. Al-Imamu Ridha anamwambia Ibn Shubaib, mwezi huu tuliokuwa nao wamewaua watoto wa Mtume, wasabau nisaa, wakawakamata mateka watoto wanawake wa Mtume, wantahabu thaqla, wakawanyang'anya vitu vyote walivyokuwa navyo kizazi cha Mtume. Fala ghafara Allahu lahum dhalika abada, Mungu hasiwasamehe hata kidogo. Yabna Shubaib, in kunta baqiyan li shay'in fabki lilhusain ibn Ali, kama unataka kulia, kama unaweza kulia, basi mlilie Husain alayhi salam. Kwa nini? Fa innahu dhubiha kama yudhbahu lkabshu, Husaini alichinjwa kama vile unavyoona kondoo au mbuzi anavyochinjwa. Wa kutila ma'ahu min ahli baitihi, na wakauawa katika ahli baiti wake, katika kizazi chake, 18 rajulan ma lahum fil ardi shabihun, wakauawa watu 18, hakuna mfano wao duniani hata kimoja. Du'bal al-Khuzai, mmoja katika mashahiri wakubwa, masiku haya Muharram alikuwa anakwenda kwa al-Imamu Ridha. Imamu anakusanya watu wake, anamwambia nipe fursa kidogo niwakusanye watu wangu. Du'bal anasimama anamwimbia mashairi al-Imamu Ridha ya kumkumbushia msiba wa Karbala, kasida yake maarufu Mimia, akimwambia Fatima, akimzungumza Fatima, afatimu law khilti lhusaini mujaddala waqad mata atshanan bishatti furati idhan lalatamti lkhadda Fatimu indahu wa ajraiti damaa alaini fi lwajanati. Allahu akbar. Namwambia Fatima, Lau ungemuona Hussein yuko pale ardhini ameanguka, hajiwezi, ana kiu na maji Furati yako pale. Fatima lau angeona, angenyanyua mkono akajipiga kwenye kifua, angenyanyua mkono akajipiga usoni, na machozi yangemtirizika Fatima lau angeuona msiba wa Husaini. Rawi anasema fasami'tu al-imama yabki bukaan shadida, nikamsikia imamu wenu al-Imamu Ridha analia sana, bukaan shadida, mpaka sauti ikawa inanyanyuka. Sitomsahau katika masiku haya Bibi Zainab na wasia wa Fatimatu Zahra. Fatima alipomuhusia akamwambia, mwanangu Zainab, kuna siku ndugu yako Husaini atabakia yuko peke yake, faridan la nasira lahu wala muina, atabakia yuko peke yake, hana msaidizi, hana mtu wa kumsaidia. Fatima anamuhusia mwanawe Zainab, akamwambiaje? Akamwambia, bunai idha raaiti akhaki lhusaini wahidan faridan ala ardi Karbala qabbilihi fi nahrih, utakapokuja kumwona Hussein yuko peke yake, hana mtu wa kumsaidia, hana msaada, basi naomba ukambusu kwenye shingo yake, fa innahu mawdhi'u suyuf, kwa sababu hapo kwenye shingo ndipo panga zitakapoelekezwa hapo. Shamihi fi sadri, naomba umbusu katika kifua chake. Fa innahu mawdi'u hawafiri lkhuyul, kwa sababu hapo kwenye kifua baada ya kuuawa farasi watamkanyaga kanyaga. Fatima siku ya Kiyama, riwaya zinatuambia Fatima atanyanyuka, atapita mbele za watu, anawaambia watu, ya Rabbi arini waladi lHusain, anamwambia Mungu, Mungu naomba nimuone mwanangu Husain. Fayati nidau min qibali llahi taala ya Fatimatu, utakuja mlingano ukimuita Fatima ukisema, ewe Fatima, undhuri fi qalbi lqiyama, naomba uangalie katikati ya watu waliosimama. Allahu akbar! Angalia jambo la kusikitisha hili. Fatima atanyanyua uso, ataangalia, fatara waladaha juthatan bila rasi, atamuona mwanawe Husaini ni mwili pekee ambao hauna kichwa, kichwa kimekatwa, yani kwenye umbile lile lile alivyokatwa ile siku ya Karbala, kichwa kimekatwa, amekatwa kila mahala. Zahara atakapomuona mwanawe kwenye mazingira hayo, riwaya zinasema mama yenu Fatima mnayempenda atakuwa akisema ai walada wa Husaina, ewe mwanangu, ewe Husaini wangu. Fatadiju lmalaika lidajjatiha, malaika watapiga kelele kama anavyopiga kelele Zahara. Wayadiju ahlu lmahshar, watu wote waliokuwepo pale kwenye kukusanya watapiga kelele, watakuwa wanasema wa Husaina, ewe Husaini wangu. Alimamu Ridha, Alimami Sadiq alayhi salam anasema ibki ala jaddi lHusain wa as'id bidhalika Fatima, akitajwa Husaini mlilie, kwa sababu kitendo cha kumlilia Husaini unatia furaha kwenye nyoyo ya Bibi Fatimatu Zahra. Na ndiyo maana lamma raat Zainabu nar, Zainab siku ya Karbala alipouona moto alilia. Kwa nini?
Alikumbuka moto uliowashwa kwenye mlango wa Fatimatu Zahra. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Afatimu law khilti al-Husayn mujaddala waqad mata atshanan bishatti furati idhan lalatamti al-khadda Fatimu indahu wa ajraiti dama al-aini fil wajanati. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Farij alaina wa ala kafati almuslimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka za majlisi hii, kila aliyehudhuria kwenye majlisi hii na ana matatizo yake, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya huzuni hii ambayo malengo yake ni kumhuzunikia al-Imam al-Hussein, Mwenyezi Mungu tunakuomba umuondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na matatizo na misukosuko kwenye kibarua chake, kwa baraka za msiba huu wa al-Imam al-Hussein, Mwenyezi Mungu muondolee misukosuko na matatizo aliyokuwa nayo kwenye kibarua chake. Mwenyezi Mungu, yoyote aliyehudhuria kwenye kikao hiki na ana matatizo na mkewe, ana matatizo na mumewe, ana matatizo na ndugu zake, ana matatizo na familia yake, Ilahi, kwa baraka za huzuni hii na kwa baraka za machozi haya na kwa baraka za majlisi hii, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba aina zote za matatizo tuliyokuwa nazo, aina zote za mabalaa tuliyokuwa nayo, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki yako, Mwenyezi Mungu tuondolee mabalaa tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya Zainab, kwa baraka za Fatima, kwa baraka za Sakina, tunakuomba ya Rabbi, aina zote za mitihani, aina zote za matatizo, aina zote za muanati tuliyokuwa nayo ya Rabbal Alamin kwenye kipindi tulichokuwa nacho, Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee. Mwisho, marhumina wetu wote tuliokuwa nao kwenye majlisi hizi, tulikuwa tuko nao ya Rabbi kwenye vikao hivi, lakini leo hatuko nao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kikao hiki utie nuru katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba makaburi yao yafanye ni raudatan min riyadil janna, uyafanye ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.